Wakala wa vipimo au taasisi ya vipimo duniani tunaadhimisha siku ya vipimo duniani ambayo ni Metrology Day. Sisi kama wakala wa vipimo, katika kauli mbiu ya mwaka huu inasema vipimo katika sekta ya afya. Kwa hiyo tumeamua kufanya uhakiki wa mizani ambazo zinatumika katika kupimia wagonjwa katika zahanati hii ya Kisosora. Kwa hiyo leo tumehakiki mizani na baadhi ya mizani ambayo tumekuta na hitilafu, mingine ilikuwa inapunja zaidi ya kilo 1. Kwa mfano mzani mtu anapima na kilo 60 inasema kilo 59, na kuna mizani mingine ilikuwa inazidisha gramu zaidi ya 300. Kwa hiyo tuliambatana katika zoezi hili na mafundi mizani ambao wamesajiliwa na wakala wa vipimo, na baada ya kurekebisha maafisa vipimo tumeihakiki tena tukakuta ina usahihi. Kwa hiyo imeruhusiwa kufanya kazi au kupimia wagonjwa, na tumeiweka stika ya serikali ambayo inaonyesha mwezi na mwaka ambao imekaguliwa na mwezi na mwaka ambao itatakiwa kukaguliwa tena baada ya mwaka mmoja. Na umuhimu wa zoezi hili ni kuwa kwamba wagonjwa wengi wanapewa dawa kulingana na uzito. Kwa hiyo mizani ikiwa ina uzito sahihi ni vizuri kwa sababu mgonjwa atapata dozi ya dawa kulingana na uzito wake. Na vile vile kuna mizani ambayo inatumika kuwapima watoto ambao wanazaliwa. Kwa hiyo pale unaweza dokta akaweza kutoa judgment kujua mtoto huyu anahitaji kukaa chini ya uangalizi, hajafikia uzito ule unatakiwa au amefikia. Wakala wa vipimo tuna majukumu mengi sana, sio kwa uhakiki wa mizani tu kwenye sekta ya afya. Tunakagua mizani na vipimo vingine katika sekta ya biashara. Mizani inatumika kama masokoni, kupimia nyama kama kwenye mabucha, na vile vile tunaenda mpaka viwandani kuhakiki mifumo ya upimaji pamoja na bidhaa zinazozalishwa kule zinazofungashwa. Vile vile tuna ofisi zetu za mipakani ambao tunadhibiti bidhaa zinazoingia mipakani kwa kuhakikisha zinakuwa na vipimo sahihi.
Chukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wataalamu wa vipimo kuja katika zahanati na kuturekebishia mizani zetu. Hii inatusaidia sana katika kupata vipimo halisia kwa wagonjwa wetu. Sasa idara ya vipimo wamechukua nafasi hii kutembelea zahanati na au idara ya afya kurekebisha hivi vipimo ili visaidie kutoa uzito sahihi kwa wagonjwa. Uzito sahihi kwa wagonjwa unasaidia vitu vingi sana. Kwanza katika utoaji wa dawa. Huwa sisi katika afya huwa hatutoi dawa kutokana na umri, tunatoa dawa kutokana na uzito. Sasa kama vipimo vya kupimia uzito vikiwa havifanyi kazi au vinapunja au kuzidisha uzito, maana yake unaweza kumpa mgonjwa overdose au underdose ambayo inasababisha hatari katika afya ya mgonjwa wako. Pia tunapata uhalisia wa watoto wanaozaliwa. Vipimo vikiwa vizuri, basi wale watoto wanaozaliwa tunapata uzito ambao ni sahihi wakati wa kuzaliwa, ambapo unatusaidia sisi kufanya monitoring ya uzito wake mpaka anapofika miaka 5.